Alikutengeneza. Kwa hiyo hilo pia nilikuwa naomba ulifikirie katika pita pita zako ndugu yangu kwamba bana kuna 7 Media nataka nimsaidie Baba Levo. Unaweza ukaamua kwamba sasa wafanyakazi wote wa 7 Media watalipwa mshahara na Wasafi Media. Hiyo ni hisa yangu, kitakachopatikana tutajua tunafanyaje ndugu yangu. Sio kuuza, huyu ni mzee wangu, tamkwepaje? Sina uwezo wa kumkwepa. Kwa hiyo kivyovyote vile hilo pia naomba ulifikirie, lakini kwa ufupi hiyo ndo historia ya 7 Media. Tumejitahidi kwa kiasi hicho, so utapata nafasi baadaye ya kuongea na watu mawili matatu, and then baada ya hapo maisha mengine yataendelea.
Tuna maswali hapa hapa tumalizane naye.
Endelea hapa hapa. Mnataka mna maswali?
So keki yakati sasa hivi kwani?
Tuna maswali kadhaa.
Tunataka tukate keki kwanza, alafu ndo baada ya hapo yafuate maswali.
Tungemaliza interview afu akate keki.
Sasa mtamchosha kabla hajakata keki. Ndugu waandishi wa habari, naomba mfuate procedure kwanza.
Kidogo tu.
Kwa tumalize ya kwetu kwanza. Msije mkamchefua na maswali akashindwa kula keki. Naomba tumalize hapa, akae aanze kuongea vyote mnavyovitaka ataviongea. Diamond Platnumz. Hii ni keki yangu ya birthday leo. Tumetimiza miaka kadhaa, lakini hii ni keki ya 7 Media. So nadhani tukate hii ya birthday, hii tutaendelea nayo na vitu vingine.
Turudi nyuma kidogo ili keki tupate keki vizuri. Turudi nyuma kidogo ili tupate keki vizuri, muonekano wake mzuri ionekane. Nyuma kidogo ni jamani.
Mimi Shishi, naomba stick.
Ili tupate muonekano wa hapa vizuri.
Ziko hapo.
Stick hizi hapa.
Zipo eh? Okay, sawa. Basi jamani, naomba tukio la kukata keki ya birthday yangu alifanye mzee wangu, najua ana safari zake zingine. Hii inabidi ukate wewe ndugu yangu.
Sasa basi.
Tunakata wote.
Sasa harusi.
Wewe tukate wote na harusi
Kata harusi. Hebu kata wala
tukate keki hapa. Keki hii imetengenezwa na mke wa Kim Kyando ambaye ni mfanyakazi wa Wasafi.
Yani.
Sawa. Shilole, sogea. Umeona bana? Hii imetengenezwa na mke wa Kim, ni mmoja kati ya watu ambao anatengeneza keki nzuri sana Tanzania. Kwa hiyo naomba watu wote ambao mnataka kupata keki nzuri kama hii, angalia akatengeneza gorofa la keki hilo. Yeye na anatengeneza keki nzuri lakini kwa bei rahisi sana. Shishi, naomba mmoja anisaidie kushika mic. Nataka nimlishe mzee wangu. Sio kwamba ni upendeleo, lakini kwenye keki hii tutawalisha watu wachache. Juma Nature kwa wapi? Kim. Tutawalisha watu wachache ambao kiuhalisia ukiwaona pale nyuma utaona kwenye picha. Kwa nitamlisha mzee wangu ambaye kiuhalisia yeye ndiye aliyatengeneza haya mafanikio yangu, hii hatua ninayopiga, yeye ndo ameweza kunivumilia kwenye magumu na mema. Amepambana na taasisi kubwa kubwa kuhakikisha ananitetea ili niweze kuendelea kufanya naye kazi. Vinginevyo angeshanitimua Wasafi. Maana kuna taasisi zilikuwa zinaweka mguu chini, mambo yasiende. Wewe unakulisha kadogo ndugu yangu. Bwana, naomba hili tukio jamani.
Basi makofi.
Makofi. Ni chuki tu za media ndogo ndogo. Ni chuki tu za hizi media. Ziko naanza kunishambulia online kabla sijafika popote.
Juma Nature yuko wapi?
Juma Kasim Kiroboto. Njoo baba. Nilimwalika Juma. Nilimwalika Kasim Kiroboto kwa sababu umemuona yuko pale kwenye picha ya watu ambao walinisaidia. Huyu alipambana na kijiji kama unapopambana nacho wewe sasa hivi. Yeye alipambana nacho miaka hiyo. Juma Kasim Kiroboto ne.
Ya msitu wa vina. Haya katika maendeleo ambayo natakiwa kufanya watu.
Njoo hapo ongea kwenye mic yeye.
Yeah. Katika maendeleo ambayo ndio kwa watu kuyafanya ni haya. Amefungua njia.
Yes.
Sisi tumekuja kwenye 18 tumemshindwa.
Yeah.
Lakini kiboko. Huyu mjomba kwanza leo yani nafurahi sana mwanangu.
Kukutana naye Lukuga.
Namba zangu zile zile. Namba zangu zina akili mpaka zimepitiliza. Ndio maana nimekaa nje naangalia tu. Oh jamaa kiboko. Wanangu Mungu abariki, ila msiache dua.
Yeah. Atuache dua.
Mwenyezi Mungu mumweke mbele.
Ni kweli bana.
Sisi wengine wote hizi sanaa kitu cha kawaida. Sisi wakali, hamna anayetuweza.
Sawa sawa. Yeah, sawa sawa.
Na nguvu hiyo. Hawezi kutuacha Mungu. Mungu anaacha watu wa ajabu ajabu ajabu.
Yeah, that's true.
Lakini mko vizuri wanangu.
Nashukuru sana ka keki yako.
Na wewe
Kula keki kwanza ndugu yangu.
haya.
Bwana.
Mungu abariki. Niko hapa.
Naomba nipige vizuri ambayo hii kisu nikituweke pembeni.
Katika siku nimefurahi hii na hii mogo.
Bwana, naomba nipate picha nzuri ya mzee wangu.
Ni keki.
Keki mzee.
Au keki, mpe keki kubwa. Juma amemisi mambo haya.
Na ile mikeki ambayo nilikuwa nakupa mimi.
Kweli mikeki ya maana kabisa.
Wewe mjinga na.
Wale Saki Roboto Psycho.
Yeah.
Mtu wa maana sana bwana.
Mpitu wa vina.
Nadhani umepita pale kuona ile fame na nini. Wewe ni mtu wa maana sana ndugu yangu. Nakuheshimu sana Juma.
Yaani kama narudia tena kuongea. Sitaki kuongea tena.
Nashukuru. Sasa nataka nimlishe pia yes.
Nimeona yote nimeshaona.
Nataka pia nimlishe keki Shilole kwa sababu inaonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu walionishika mkono kula. Nilikuwa Dar es Salaam, sehemu ya kula ilikuwa ni shughuli nzito.
Mimi tayari. Nishakula bwana.
Kuna muda tulikuwa tunakopa mama ntilie mpaka unafika unakopa mama ntilie 800,000, 900,000. Hivyo kaka, unamaliza, lakini kwa shishi ni kula kujigaragaza. Mpaka leo tuko pamoja. Nashukuru sana ndugu yangu. Na leo hapa nikupe tu taarifa bigi. Leo Shilole hapa amemwaga vinywaji vya more than 12 million. Kuna tungi la kila aina. Wewe najua ni mtu wa Serengeti, zipo Serengeti light za kutosha hapa. Kwa hiyo naamini 100% baada ya yote kwa tunafurahi, tutakunywa Serengeti, tutacheza kwa pamoja, lakini wale wazee wa Henenga zipo Henenga za kutosha. Kwa hiyo chakula hakuna mambo ya kusema muda wa chakula.
Chakula pia kama chote.
Chakula kipo, tumechinja mbuzi 20, tumechinja kuku wangapi?
140.
Kuku 140, na kuna firigisi, kuna makachumbari, kuna kila kitu ambacho watu wanahitaji.
Vingi.
Kwa hiyo kama unakula hapana, ni kuchukua sahani na kwenda kula. Tunafurahia mafanikio ambayo tumetengenezewa. Mnamuona huyu Diamond, ndio maana tunamlinda. Yeye kayatengeneza haya yote, leo hii tunasikia raha sana. Lukuga sasa.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.